Tunataka tufike mahali. Marx alisema umma ni sahihi kama kipima joto. The masses of the people are as accurate as the thermometer. Mwisho wa kunukuu. Umma haukosei, hata kama hawakusoma. Kama wao unawapenda watajua, kama huwapendi wanajua. Kama wao umekaa pale, wewe umekaa pale ni mtu tu, umekaa pale kulinda maslahi yako pale, watajua wananchi wale. Na nataka nikuambie, diwani uliyekuja hapa leo, jishughulishe na matatizo ya watu wako waliokuchagua kuwa diwani pale. Utashangaa sana. Hata kama matatizo walionao hayakuondoka, utasikia diwani wetu tulimuona anavyotuhangaikia, hata kama matatizo yameondoka pale. Watu walio ndani, walio wengi hapa hawapendi sana habari ya kuzungumza habari ya jawabu, wanazungumza habari ya jibu. Kuna tofauti kati ya jawabu na jibu. Ukikuta mahali hakuna culvert na watu hawawezi kupita, ukisema hatuna hela, hilo ni jibu. Lakini kama unataka kupata jawabu, sema hivi, nitaita wananchi walioko katika eneo langu hapa, tutaweka daraja la muda hapa, tutaweka na magogo ya muda hapa, ili watoto waende shule, ili watu waende msikitini wakasali, ili watu waende kanisani wakasaidiwe, na wale wenye mizigo watavusha, watakwenda upande wa pili, watakuta fuso kule. Hilo haliitwi jibu, hilo linaitwa jawabu. Hilo maana yake umesimama katika maadili ya kazi yako, umeonyesha njia. Siku hizi majibu hapa tunayotoa ya haraka haraka, haiko kwenye bajeti, haikutengwa, hatukufanya, tumemaliza. Alafu anaondoka majistikali, anamwambia mke wake nimetoka kazini. Ulitoka kazini au ulikuwa kwenye kula firigisi? Amemaliza, amekwenda zake. Viongozi, tumeitwa hapa leo. Kamishna amekuja, amepanda ndege kutoka Dar es Salaam na wenzake wamekuja hapa, wamekuja kuzungumza na sisi, kutuambia kila mmoja achukue haya atakaelezwa hapa, akatizame kwenye kioo. Watu wanajaza hapa fomu za maadili, tuna hapa. Unasema hii nitakuja kukumbuka tena nitakapojaza tena. Najaza fomu hapa kuonyesha mali tulizonazo, nyingine za uongo, nyingine za kweli. Mimi nashukuru kamishna. Mimi kwangu mimi niliandika za kwangu, nikaandika kila kitu. Kwa nini? Kwa sababu mimi mamlaka iliyoniteua nikawa mkuu wa mkoa hapa, nimewahi kuiona, nimewahi kumuona Dr. John Pombe Magufuli anachukua begi lake, yeye rais wa nchi, anapeleka fomu zile kwa tarehe mwafaka na kwa muda mwafaka, na anajaza pale na anaonyesha, anatuona Watanzania. Mimi nimeteuliwa na mamlaka hiyo. Kwa hiyo mimi ikifika siku hizi nashukuru hatuhitaji kwenda Dar es Salaam tena, huwa tunakwenda kwa Mwaitebele. Anaipitia, anaangalia, anaambia nimeshapata, nimeridhika, nampelekea kila kitu anachohitaji, namkabidhi, nampa. Lakini nyinyi mnachokitafuta hapa sio hicho tu. Wala kamishna hata waambieni kwamba kutafuta mali ni kitu kibaya, lakini kamishna atataka pia kujua kwamba ulizipatapataje. Hiyo hampendi hiyo. Kupata mali sio kitu kibaya, wala hakuna mahali ambapo amekataa. Niwaambia habari ya Fred Kengozi, alikuwa mjamaa lakini bepari. Katika mazingira ya kwetu umaskini hapa, watu wanaweza kutumia umaskini tulionao hapa kama fursa ya kujilimbikizia mali na kutafuta.